Funga hiyo dirisha.
Utulivu wa majira ya saa 1 jioni katika barabara hii ya 12 mtaa wa Eastleigh ulikatizwa ghafla na milipuko mitatu iliyoshuhudiwa karibu wakati mmoja. Matokeo yake yakiwa ni vifo vya watu 6 waliofariki papo hapo na wengine wengi wakijeruhiwa.
Wacha kulia, enda nyumbani, haina shida.
Tutaenda Kenyatta tuangalie Mutuku peke ndiye ako huko.
Hajaumia.
Ikafuatia hali ya kuchanganyikiwa, huku kila mmoja akijaribu kuwajulia hali wapendwa wao kujua iwapo walikuwa salama. Milipuko hiyo ikishuhudiwa maeneo matatu tofauti yaliyo umbali wa mita 200 hivi.
We suspect it is a terrorist attack.
Leo tulipozuru mtaa wa Eastleigh, hali ilikuwa hivi, tukikaribishwa na malori ya vikosi vya polisi wakipiga mizunguko mtaa mzima, huku juhudi za kuwasaka waliotekeleza uhalifu huu zikipamba moto. Taarifa kutoka Wizara ya Usalama inaashiria kuwa kufikia sasa washukiwa 657 wamekamatwa kusaidia polisi katika uchunguzi. Kwenye mojawapo ya maeneo ya mashambulizi, mkahawa huu wa Msairua, wafanyikazi walikuwa wakiusafisha huku vikundi vya watu vikiwa bado na hamu ya kuangalia kilichokuwa kimejiri hapo baada ya shambulizi la hapo jana. Mmiliki wake akisema hana jingine ila kuanzisha upya biashara yake.
Vile mlipuko tumeisikia hii mataa sikazimika. Sasa mimi nilikuwa pale, nikatoka pale, nikipika hapa nikasikia kitu imetoka huku juu. Nikasikia imenikonga hapa. Kunikonga hapa nimejisikia niko chini.
Wateja watakuja, wasiokope, kwa maana sasa tukisema wanaokopa wataenda wapi? Hii kitu inatendeka kila pahali. Unaweza kusema hapa sitaki, uende pahali pengine itendeke vile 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 tu. Sasa tutaendelea vile vile ilikuwa.
Kwenye eneo tofauti, mama huyu Halima Mohamed bado hajatuliza fikra za tukio la hapo jana. Anashukuru kuponea bila majeraha yeyote, sawa na jirani yake wa karibu.
Mara moja bom kabisa, alafu na kidogo mara ingine then bom kabisa, alafu mara tatu mezima yote hapa.
Hawa sita ambao walikufa ndani walilaliwa na zile visa. Sasa mlipuko, hizi mawe zilianguka ndani, meza pia zikawadunga wengine. Sasa waliweza kuokolewa hapa kama wakiwa maiti.
Na wasi watu wa Eastleigh tushikamane, ndio kenye tuna hofu na kenye tunaona kuna mashaka tueleze kwa polisi na ipatikane usalama.
Wengi wa majeruhi walikimbizwa katika hospitali hii ya Madina iliyo karibu kabla ya kufikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Usimamizi wa hospitali ya Kenyatta umesema kuwa hospitali hiyo ilipokea jumla ya majeruhi 22. 12 walitibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani hiyo jana, ili hali 10 walilazwa na wanaendelea kupokea matibabu. Tukio hili likijiri wiki moja tu baada ya tukio la shambulizi kutokea katika kanisa moja eneo la Likoni huko Mombasa. Mara nyingine uso wa ugaidi ulijionyesha wakati huu katika mtaa wa Eastleigh, na matokeo yake yalikuwa ni vifo vya watu 6 papo hapo, huku wengine wengi wakijeruhiwa. Inahofiwa kuwa huenda idadi hii imeongezeka maradufu. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, kutoka mtaa wa Eastleigh, Nairobi.